Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo alihutubia wakati akifungua Bunge tarehe 14 Novemba 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu aliyetujalia leo kuwepo ndani ya bunge lako tukufu. Lakini pia nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia hotuba ile hadhimu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kuanza na jambo la msingi katika maisha ya Tanzania. Tutakubaliana sote, afya ndio kitu cha msingi katika maisha ya mwanadamu. Wote tuliokuwa humu ndani na waliokuwa nje wanahitaji afya iliyo kamili, iliyokuwa madhubuti ili maisha yaweze kwenda. Na hili, Mheshimiwa Naibu Spika, linajidhihirisha katika kurasa za mwanzo mwanzo tu za hotuba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pale aliposema, taomba nimnukuu: "Tunajiandaa kuanza kwa majaribio ya bima ya afya kwa wote. Serikali itakuja kwenu waheshimiwa wabunge na mapendekezo ya namna ya kufanikisha majaribio haya, na niwaombe muunge mkono mapendekezo hayo ambayo yatakuwa mwanzo wa mageuzi katika upatikanaji wa huduma bora za afya kwa watu wote nchini." Tunaiona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuhakikisha Watanzania wanapata afya iliyokuwa bora. Na nitakopa maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amesema kwamba utekelezaji wa mambo mbalimbali tangu hotuba ya Mheshimiwa Rais ilipohutubiwa ndani ya bunge hili mpaka sasa tayari umeshaanza. Na katika suala hili la bima ya afya tayari miongozo mbalimbali ya kuelekea huduma hiyo kwa Watanzania imeshaanza. Mwongozo wa kitita tayari umeshakamilika, lakini mwongozo wa kuwatambua wanufaika wote tayari, mwongozo wa malipo kwa rufaa na alkadhalika mwongozo wa namna gani ya kugharamikia bima ya afya kwa Watanzania tayari imeshakamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kufurahisha na jambo la kupendeza, tunafahamu tuna TASAF ambayo katika kanzidata yake inawatambua watu wenye kaya za kuhitaji kupatiwa huduma hii ambao ni 868,200. Lakini kwa mujibu wa NBS, Watanzania wenye kaya maskini wanaohitaji huduma hii ni takribani 3,900,017. Kwa hiyo TASAF wanaendelea na zoezi la kuzitambua kaya hizi. Zoezi hilo la utambuzi likishakamilika, zoezi la majaribio lianze kwa zile kaya zilizotambuliwa kwa awali, na hatimaye Mheshimiwa Rais azindue rasmi bima ya afya kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais alituambia hapa anataka kuleta tabasamu kwa Watanzania na dalili zimeanza kuonekana na mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiacha jambo hilo la bima ya afya kwa wote ambalo linaenda vizuri, na kitu kinachonifurahisha kwa upande wa wizara yetu ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii, ni wazi dhahiri tunayo makazi ya wazee na makazi ya watoto. Wazee wale na watoto wale wote wameshatambuliwa katika bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Naibu Spika, tutakubaliana sote hapa, wabunge wote waliotangulia kusema hapa wamezungumza dhamira njema ya Mheshimiwa Rais juu ya vijana wa taifa hili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda kumnukuu Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ukurasa wa 13. Alisema kwa kuwa zaidi ya asilimia 60 ya watu wa nchi hii ni vijana, tutaweka kipaumbele kwenye sera na programu zitakazopanua fursa za kiuchumi, kutengeneza kazi na ajira, kuongeza wigo wa hifadhi za jamii na kuwajengea vijana kesho iliyokuwa bora. Mheshimiwa Naibu Spika, suala hili pana halionekani katika tu wizara moja ambayo Mheshimiwa Rais alisema ataiunda na tayari ameshaiunda. Nikianza tu katika hii wizara, tayari wizara imeshaundwa, lakini tumemwona Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Nanauka jinsi alivyokuwa akizunguka nchi hii ya Tanzania kuhakikisha anaanzisha majukwaa ya programu za vijana kwa nchi nzima, na jukwaa hilo tayari lishazinduliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2026. Hii ni kudhihirisha ni kwamba kazi tayari imeanza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, habari njema kwa vijana wa Tanzania. Mheshimiwa Rais kwa nia na dhamira njema kama alivyozungumza kwenye hotuba yake, kutakuwa na bilioni 200 Kwa ajili ya vijana na wajasiriamali wadogo wadogo. Mfano mzuri katika wizara hii ya vijana, tayari mchakato wa kuzipeleka bilioni 8 umeshaanza kwa ajili ya vijana wetu. Na nitaomba mnisikilize vijana wa Kitanzania. Bilioni 8 hizi ni kwenye wizara moja tu ya vijana, mbali na ile asilimia 10 za katika halmashauri yetu. Kwa hiyo kama unakosa mkopo ama fursa kama kijana katika halmashauri zetu, utageukia katika wizara ya vijana katika mfuko wa maendeleo ya vijana, na kwenyewe kuna fursa ya bilioni 8 kwa ajili ya mkopo kwa ajili yenu vijana. Lakini nataka kusema fursa ya vijana haiko katika wizara hii tu, ipo pia katika wizara ya madini, wizara ya uvuvi, wizara ya kilimo na wizara ya mawasiliano. Kwa hiyo vijana wa taifa la Tanzania, kaeni mkao wa kula, kazi kwenu. Mheshimiwa Rais alichokihutubia hapa ameshaanza kukitekeleza karibia katika kila wizara ambayo kwa namna moja ama nyingine inahusiana na vijana, hela hizi tayari zimekwisha kwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda kuelekea kwenye upande wa maendeleo ya jamii. Leo hapa mimi nataka kuonyesha tu madorali ambayo Mheshimiwa Rais ameyatawanya mahala mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, wanawake, muweze kuangalia fursa hizi, tuzitumie simu zetu hizi simu janja kwa manufaa kabisa, kwa sababu serikali imetapanya fedha kila mahala. Sasa naenda kwenye upande wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto. Na kwenyewe huko Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ni mazuri. Fedha kwa ajili ya wawezeshaji na wajasiriamali wadogodogo, nikimaanisha bajaji, bodaboda, wasusi, washonaji, mamalishe na babalishe. Na kwenyewe kuna fursa ambapo wizara yetu ya wanawake na maendeleo ya jamii na makundi maalum tayari zimeshakwenda bilioni 10.5 kwa ajili ya makundi haya nilishokwisha kuyataja. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie fedha hizi ama jukumu hili wamekabidhiwa NMB kwa riba ya asilimia 7 tu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana kokote mliko, wakina mama kokote mliko, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwajali vijana na watoto wa taifa hili bila kuwasahau wakina mama. Kwa hiyo fursa ni hiyo, asilimia ni ndogo tu. Achaneni na mikopo ya kausha damu, achaneni na mikopo ya nguo mkononi. Tayari bilioni 10 ziko NMB kwa riba ya asilimia 7 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili kuweza kuizungumzia hotuba ya Mheshimiwa Rais na mambo makubwa na mazuri aliyoanza kuyafanya katika jamii yetu ya Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuendelea kukushukuru kwa upande wa wenzetu wafanyakazi. Sote tulimshuhudia Mheshimiwa Rais akitangaza kima cha chini cha shilingi 350,000 kwa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais hakuwaacha tu wale ambao wako kwenye sekta rasmi, akaenda hata kwa wale waliokuwa katika sekta binafsi, na kwenyewe pia ametangaza kima cha chini kulingana na sekta, na amesisitiza kwamba hilo jambo lianze haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tutamuona ni jinsi gani rais huyu ambaye amekuwa akisema na akitenda. Kwa hiyo tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoanza kuifanya na inayoendelea kufanyika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini nipende kuwashukuru wanawake wa mkoa wa Pwani kwa kunipa heshima hii ya kuwakilisha tena ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawaambia tunaendelea pale tulipoishia. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.